Hii ni sehemu ya pili ya kuangalia jinsi matamanio ya mwili yalivyokuwa na vituko. Sasa leo tutaangalia pia vitu viwili vingine. Kitu cha mwanzo tunaangalia kitu kinaitwa pedophilia. Pedophilia ni changamoto ya kiakili ambayo inamfanya mtu apende kufanya ngono na watoto wadogo, na mara nyingi hii inaanza mtu anapokuwa balehe. Watu hawa wanaweza wakawa wanapenda watoto wa kike au wa kiume au jinsia zote. Sasa hili ni tatizo, na ndio maana unashangaa kwa nini kuna watu wazima wapo, mtu anaingilia vitoto vidogo. Wako pedophilics ambao wanafanya kwa imani za kishirikina, lakini wapo wanafanya kwa kupenda, na wao ndio wanahisi wakifanya hivyo wanaweza wakafikia sexual orgasm, yani kufikia kilele. Kwa tunapoona hawa, na huyo anaweza akachukuliwa hatua za kisheria, akapigwa, akafungwa, na akitoka anaweza akafanya tendo hilo hilo. Sasa tunapoona watu kama hao, basi tuwaunganishe na madaktari wa afya ya akili, wanaweza kumsaidia. Tatizo la pili inaitwa bestiality au zoophilia. Hili ni tatizo la baadhi ya watu kufanya mapenzi na wanyama, na kwa sasa hata wanawake wako ambao wanatembea na wanyama, mbwa na wanyama wengine, na wanyama wanaoathirika zaidi ng'ombe, mbwa na wanyama wengine. Sasa tunapomwona mtu anafanya matendo kama haya, tujue huyu mtu anapitia kipindi kigumu na ni miongoni mwa mental health problem, yani zoophilia au bestiality. Kwa nini mtu anafika kufanya mambo haya? Moja ni ile transition from childhood to adulthood, mabadiliko kutoka utotoni kwenda utu uzimani, yani kipindi cha adolescent, au wale watu wanaoshindwa kujieleza vizuri kwa watu wengine, kueleza hisia za, au wale wachungaji ambao wanakaa porini kwa muda mrefu wanaweza wakaingia katika mambo, au watu waliosalitiwa katika mahusiano. Kwa unapomwona mwanamke anasema mimi mpenzi wangu mbwa, naishi na mbwa, manake tayari huyo mtu anakuwa tayari amepata mitihani hiyo. Tuombe dua Mungu atunusuru, na wale wanaopitia mitihani hiyo tuwasaidie.